Mwenyekiti wa Taifa wa Chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema Freeman Mbowe amewaongoza mamia ya wakazi wa wilaya ya Kilombero kwenye mazishi ya aliyekuwa diwani wa kata ya Namwawala Godfrey Luena aliyeuawa kwa kukatwa katwa mapanga nyumbani kwake na watu wasiojulikana. Tukio hilo lilitokea tarehe 22 mwezi huu ambapo nyumbani kwa marehemu umeme ulikatika ghafla na yeye alipokuwa akielekea kwenye mita ili kujua kuna nini kimetokea ndipo alipokutana na dhahma hiyo iliyosababisha kifo chake. Robert Mayungu anatueleza zaidi.
Hatimaye mwili wa aliyekuwa diwani wa kata ya Namwawala Godfrey Luena umefika nyumbani kwake kwa ajili ya hatua za mwisho za kuagwa.
Na nawaomba vijana wangu na viongozi wangu, rudisheni hasira katika mioyo yenu. Jengeni upendo, kwa sababu hatujui kesho yetu itakuwaje. Tutafute suluhu katika jamii yetu, na mkuu wa wilaya, viongozi wangu wa serikali, haya majukumu yanawahusu. Kuna kilio, kuna msiba Morogoro.
Kifo chake kinapelekea pengo katika halmashauri yetu. Kifo chake kinaacha masikitiko, sio kwa sababu tu amefariki, lakini namna alivyofariki.
Lakini kwa upande wa wananchi wa kata ya Namwawala wana yapi ya kusema kuhusiana na diwani wao mpendwa waliyempenda kwa kazi alizozifanya wakati wa uhai wake hapa duniani?
Marehemu alikuwa ni mtu mmoja mpole sana, mtu mmoja ambaye alikuwa anapenda sana kuwasikiliza watu. Kifo chake kwa kweli imekuwa pengo kwa sababu amepigania haki.
Ni pengo kubwa kwa kweli, kwa sababu ni muda mrefu katusaidia mabonde yote ya Kilombero mpaka Malinyi huko, hasasa na mara bonde la Mkochini. Ni pengo kubwa kwa kweli, hivyo tutazidi kumkumbuka.
Hatimaye safari ya mwisho ya aliyekuwa diwani wa kata ya Namwawala Godfrey Luena imekamilika katika makaburi haya katika eneo la Namwawala. Marehemu ameacha watoto 7 pamoja na wajane 3. Robert Mayungu, Azam News, Morogoro.